Nimalizie kwa kuwakumbusha mambo ya muhimu ya kufanya katika safari hii yetu ya siku 40, yaani kipindi cha mfungo wa Kwaresma. Mambo ya kufanya, la kwanza ni kujipatanisha na Mwenyezi Mungu na jirani zetu kwa sakramenti ya kitubio. Tumesema kwamba tutafanya toba kwa kupakwa majivu, na hiyo ni ishara tu, lakini inabidi kuifanyia kazi ishara hiyo kwa kufanya toba wewe mwenyewe, kwa kuungama dhambi zako, kwa kupokea sakramenti ya kitubio. Namba 2 ni kusoma maandiko matakatifu au Biblia na kutafakari. La tatu ni kusali njia ya msalaba. Kila Ijumaa kutakuwa na ibada ya njia ya msalaba, inatusaidia kutafakari na kufanya toba. Jambo la nne ni kuwatembelea wagonjwa na wazee wasiojiweza. Kuwatembelea wagonjwa na wazee wasiojiweza. La tano ni kutimiza wajibu zetu kiaminifu popote pale ulipo, nyumbani kwako, kazini kwako, popote ulipo, utimize wajibu wako vizuri zaidi na kwa upendo. Na la sita ni hilo ambalo tumeshalisema, kuwasaidia maskini na wahitaji. Haya ndiyo mambo ya kuyafanya katika safari yetu hii ya siku 40 ya kiroho. Tumuombe Mungu atusaidie, atupe nguvu ya kuweza kweli kuyatekeleza haya, kuweza kufanya kweli toba kwa kusali, kufunga na kufanya matendo ya huruma. Tumsifu Yesu Kristo.